الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira kwapatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye masiku matukufu sana, tuko kwenye mwezi mtukufu, na ndugu zetu alhamdulillah takriban wamekamilisha ibada ya haji. Alhamdulillah, wamebahatika kusali kwenye Masjidul Haram, wamebahatika kufanya tawaf, wamebahatika wengine kufika Madina na wengine atakwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamebahatika kusimama kwenye wanja la Arafat ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaambia ama huwashuhudisha malaika zake kwamba nimewasamehe madhambi yao. Na alhamdulillah, na sisi ambao tumeshirikiana na wao kwenye amali za khairi kwenye siku 10 na hizi zilobakia ayamu tashriq, ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi siku ayamu tashriq min yaumi nahr, siku ya Idi ambayo ni tarehe 10, na ayamu tashriq ambayo ni tarehe 11, 12, 13, zote Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ndio utaona alhamdulillah idi zetu ayu alahbabu fillah ni ibada. Idi zetu ni kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuanza na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu gani huwa tumeruhusiwa kusherehekea hizi idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha? Idul Fitri baada kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah ameshakusamehe madhambi yako, insha Allah amekuacha huri na moto, amekuwezesha mwezi mzima kufunga, insha Allah amekupa Lailatul Qadri. Sasa hapo ni cause for celebration, kwamba sherehekea na ufurahi na sherehe yako, unaambiwa ujikurubishe zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona hizo takbiri kwenye magari, masokoni, kwenye misikiti, kila mahali atukuzwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ibada mzito, ibada ya saumu, kukaa na njaa na kiu na usilale na mke wako, umekamilisha. Ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ndugu yangu umewacha huri na moto, ikiwa umesamehewa madhambi yako yote, ikiwa umepawa ibada ya Lailatul Qadri ambayo ni miaka 83 na miezi 4, hapo mwanadamu afaa furahi, na furaha zetu ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama Eidul Adha, ama Idi kubwa tunayoita, ni kwamba baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani imemalizika, msimu mwingine aliotufungulia wa kutusamehe madhambi yetu, kutuacha huri na moto Mola Jalla Jalaluhu, na walopata taufiki ya kukamilisha ibada ama nguzo ya tano ya Kiislamu, nayo ni ruknul hajj, ni nguzo ya kuhiji. Hasa ni neema kubwa sana ikiwa walohiji insha Allah watarudi kayaumi waladathum ummahatuhum, kama wamezaliwa upya kabisa, na kwamba na sisi insha Allah taala tumesamehewa madhambi yetu, tumewacha huri na moto.
Tumejikurubisha kwa amali mbalimbali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuchinja na mengine, unakubaliwa. Sasa ufanye celebration. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina akakuta watu wa Madina wanasherehekea siku mbili, wanasema hizi tulikuwa tukizisherehekea min ayami aljahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda akaona wanacheza, wanafurahi, wana nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, Mwenyezi Mungu hizi siku za jahiliya ambayo mwasherehekea, Mola Jalla Jalaluhu amewabadilishia siku mbili nyingine ambao ni bora zaidi kuliko hizo, yaumul adha wa yaumul fitr, siku ya Eidul Adha na siku ya Eidul Fitr. Ni neema kubwa sana, twakubaliwa kufurahi ayu alahbabu fillah, lakini kila kitu kiwe na limit. Alhamdulillah, furaha ni kalima, na leo tutazungumzia furaha. Ni nini furaha? Nini sababu zinaompelekea mtu kupata furaha? Na furaha zinagawanyika sampuli gani? Furaha ni neno tu, neno ndogo likishaingia kwenye maisha yako, alhamdulillah. Kwenye ndoa yako ikiwa na furaha ni neema kubwa sana. Kwenye kulea watoto wako ikiwa alhamdulillah unawalea, wanasali, wanafanya mema, wanasoma Qur'ani, wanainukia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kama mzazi utafurahi sana, ni neema kubwa sana. Furaha ikiingia kwenye kazi yako ni neema kubwa sana. Furaha ikiingia baina yako wewe na rafiki zako ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ayu alahbabu fillah, tutaangalia asbab na furaha hapa duniani. Tajiri hupata, maskini hupata. Wewe una nguvu utapata, wewe ni dhaifu utapata, kwa sababu ad-dunya la tadumu ala hal. Dunia hii hali ambayo unaishi nayo haidumu. Leo uko na afya, kesho utakuwa mgonjwa. Leo una pesa, kesho utakuwa maskini mara nyingine. Leo uko hai, kesho utakufa. Leo una furaha na mke wako, kesho ataondoka. Hapa sipo mahali pa kupenda. Na hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni furaha kukupa na mara nyingine kukupokonya, ni kwamba usije furaha ya dunia ikadumu, ukapewa furaha wewe ikadumu, ukawa wasahau kabisa hiyo akhira, furaha ya milele ukaisahau. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala hukupa furaha, ukaenda ukaenda, anakushika na kupunguza. Wewe ni tajiri, mambo yaenda, biashara zaenda, mara utaona hasara. Tulia kidogo, usije ukasahau ukaenda na ukaenda ukaenda mpaka usikasahau akhira. Ndio wale matajiri wengine, alhamdulillah, mimi hivi mimi na hivi, mpaka mkalla innal insana la yatgha an raahu istaghna, akijiona basi kila kitu kimekamilika, magari, majumba, manini manini, anasahau mpaka kufa, anasahau sala, anasahau ibadat, anajisahau kabisa. Sasa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa furaha, mara nyingine anakupokonya. Wewe ni tajiri, uko sawa kila kitu, ni tajiri, atakuletea maradhi, mara utaambiwa haya, chumvi usile, mafuta usile, hichi usile, ukila hichi kuna cholesterol itapanda. Ni tajiri, waweza kununua chakula zote. Ukila sukari, sukari itapanda sasa hivi. Ukila hichi cha chumvi, pressure itapanda sasa hivi. Una machakula sampuli sampuli, waambiwa hizi huziwezi. Sasa Mwenyezi Mungu anakupunguza kidogo, anakushika kidogo, zile furaha zisikusahauzishe furaha za milele, ukasahau akhira, ukaanza kuipenda dunia mpaka ukasahau akhira. Na sababu nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine kutunyima furaha ni kwamba wewe tajiri ukiwa umewachiwa tu furaha na furaha na furaha, utamsahau yule maskini mwenye shida na matatizo. Ndio utaona tumeamrishwa kufunga mara nyingine mpaka yule president, mpaka yule king, mpaka wote wafunge, na pia na wao waisikie ile njaa anaoisikia yule maskini.
Wewe ikifika usiku machakula mbalimbali waweza kula, alhamdulillah, kila kitu, lakini kuna mwenzako analala njaa. Sasa yule president, yule prime minister, yule nani, ajue pia kuna kumbe watu wa chini, kumbe hii ndiyo njaa wanaoisikia kila siku. Hasa hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni furaha kutupa na kutupunguzia, ni kwa manufaa yetu. Usije ukasahau ukaipenda dunia, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ibn Hajar al-Asqalani ni mwanachuoni mkubwa alofasiri kitabu cha Sahih al-Bukhari. Siku moja, na yeye alikuwa ni tajiri, siku moja akakutana na moja Myahudi, akamwambia kwamba mtumi wenu sallallahu alaihi wasallam, mtumi sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir, dunia hii ni prison, ni jela kwa mtu muslim, mtu mu'min ni jela kwake, na mtu kafiri ni kama pepo kwake duniani. Aliyosema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa huyu Yahudi alikuwa ni mtu maskini, ana shida na matatizo. Akamwambia, sasa wewe tajiri na mali yako na starehe zako, ni vipi kwako wewe ni kwamba ni jela, na mimi ambao ni maskini nateseka, na mimi si Muislamu nateseka, kwangu itakuwa vipi ni pepo? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yomaanisha wewe unavyoniona mimi nimefanikiwa nacho kila kitu, nitakayopewa siku ya Kiyama hapa ni kama nimewekwa prison ambayo nimeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala makubwa, raha mbalimbali peponi. Hapa mimi kwangu kwa huyo muda mchache ni kama niko jela, na wewe unazoziona hizi ni vishida kidogo. Moto ulioandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukishaingia ndani yake utajiona kumbe ulikuwa peponi hapo duniani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dunya sijnul mu'min, mtu mu'min ulioko hapa duniani, shida mbalimbali unazozipata na starehe mbalimbali hapa, bado wewe ni kama uko jela. Mara moja roho ikitoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutumia delegation ya malaika wa kuambia, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Uwe roho ya kutoka na ilhali watamani itoke yende haraka haraka. Roho imetoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabla ya roho kutoka uonyeshwe na Mola Subhanahu wa Ta'ala mema na mazuri ulioandaliwa, mpaka utatamani lau watu wangetusikia. Hatuwasikii wale mawiti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hulia mwenyewe, husikitika, anasema qaddimuni, qaddimuni, nikimbizeni, nipelekeni, nipelekeni kwenye kaburi langu haraka haraka, hizo raha na starehe zianze. Na yule mtu mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataonyeshwa machafu aliyofanya, mabaya aliyofanya na adhabu aliyoandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Husikitika na kulia na kuogopa kusema ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? Msinipeleke. Yuaiogopa ile kaburi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ile kaburi tunaiona tukienda, wengi wamelala kwenye makaburi, tukimweka mtu tunaona tumemzika, imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Ilo kaburi unaomweka ndugu yako, imma rawdatun min riyadil janna, ni magarden kwenye magarden ya pepo, ama ni mashimo kwenye mashimo ya moto. Ayu alahbabu fillah, furaha ndiyo moja kwenye jambo mwanadamu analitafuta hapa duniani, na hakuna furaha kubwa ambayo yatupasa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kama furaha ya ni'matul Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanya Muislamu, yafaa ufurahi sana, umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala sana, na madhambi yako yote na yote utakayofanya, hata ukiingia motoni waliyadhu billah, hutokaa milele, utakwenda peponi.
Neematul Islam ni neema kubwa sana ambayo ya kupasa ufurahi na kila neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuzidishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ushukuru, uwe ni mwenye kushukuru. Alhamdulillah ala kulli hal, uwe kila hali wamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Hasa kuna sababu mbalimbali zinazopelekea watu kupata furaha. Kule kwamba wewe ni Muislamu, alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Kule kwamba wewe ukipata mafanikio kwenye kazi zako wapata furaha. Kule kwamba wewe waoa wapata furaha. Kule alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekupa vijana wapata furaha. Kuna sampuli mbalimbali na njia mbalimbali ambazo wanadamu hupata furaha. Na furaha ni feeling ambayo unaisikia ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako. Ukiwa umeipata ile furaha, mpaka afya yako huwa mzuri. Ikiwa umekosa furaha, ndio utapata ma depression, ma stresi, huna furaha kwa ajili umeharibikiwa jambo fulani, kazi zimekuharibikia, mtoto amekuharibikia, maisha yamekubana. Ndio utaona mtu mpaka hujinyonga, mpaka hujitupa, ukajifanya. Lakini wewe, ajaban li amri almu'min, Mtume wa sala sema ajabu sana mtu mu'min akipatikana na mema na mazuri hushukuru, humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, upata pepo kwa kushukuru. Na akipatikana na mitihani na shida na matatizo husubiri, fanya subra. Upande zote mbili wewe wapata thawabu. Hasa furaha hiyo, alahbabu fillah, watu huitafuta kwa njia mbalimbali na kuna sababu mbalimbali. Umefanyikiwa kwenye kazi yako, biashara imekwenda vizuri, wafurahi. Umepata afya, ulikuwa mgonjwa, ulikuwa una kansa pengine, aliyadhu billah, umekwenda kwa daktari, sasa akwambie alhamdulillah, umepoa kabisa, imeondoka kabisa, wafurahi sana. Sasa ya alahbabu fillah, kuna wengine lakini ile furaha huitafuta kwa njia ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine hutumia madrugs, hujidunga masindano, huvuta, hufanya, yuatafuta furaha na raha kwenye akili yake. Sampuli mbalimbali. Kuna mwingine kwa dakika 10 tu yeye yuko tayari kuzini, yatafuta tu furaha kidogo, short term happiness, yatafuta happiness ya short term. Hiyo short term unapokwenda ni dakika 10 mpaka nusu saa, hapo umemaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo yaweza kuwa ni sababu ya kuingia motoni, hapo waweza kupata maradhi ya AIDS, hapo ukampaka mke wako magonjwa na maradhi. Wewe watafuta furaha, kupata tu kidogo furaha ya dakika chache ikuharibie umri wako mzima, waliyadhu billah. Ama furaha ya kweli, ayuha alahbabu fillah, kuitafuta ama sababu ya kupata furaha ambayo ni ya kudumu, ni ya milele, ni kwamba yapatikana kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha mwenye kutoa ni Allah, mpaka ukubali mwenye kutoa ni Allah, na mpaka uitafute kwa Allah. Furaha mwenyewe amesema huwa adhaka wa abka, mwenye sababu ya kucheka na kufuraha kwako ni Allah, mwenye wewe kuhuzunika na nini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa lazima utafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatafuta vipi? Kwa taa za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali, kule kwenye kufunga, kule kwenye kusali, kule kwenye kutoa sadaka na mbalimbali utafute, na ukipata furaha uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia taa zake ni furaha ya kudumu. Ama hizi furaha nyingine unazoziona wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta kwa shortcuts, atafuta kwenye ndia drugs, utapata pengine furaha kwa muda mchache, lakini madhara ndiyo makubwa. Watafuta kwenye zina, utapata kwa muda mchache, lakini madhara yake ni makubwa. Lakini ukipata kwa taa ya Allah, at-taalluqu bid-dari al-akhirah, kwamba wewe umeifunganisha moyo wako na nyumba ya akhira, kwamba hapo ndipo nyumba ambayo ameridhikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa hapo ni moja kwenye sababu ya muhimu ya msingi kutafuta furaha.
Ama nyingine sababu ya furaha, ayuha ahbabu fillah, arridha bima qasama Allahu lak, kuridhika kwa kile aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima kuiba, si lazima kunyang'anya, si lazima kufanya machafu upate, bora nipate. Ridhika na kile aliyokupa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na qinaa, utakuwa umetulia kabisa moyo wako. Alhamdulillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipa hichi, amenitilia baraka, alhamdulillah. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye wanazuoni amemwona kijana alikuwa amejawa na mahuzni, kwamba yeye ana mastresi mbalimbali, amekaa kando yualia, yuahuzunika. Shekhe akaenda akamwambia, ewe mwanangu, nakuuliza una nini? Akamwambia, dunia imenibana, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali. Akamwambia, nakuuliza, umezaliwa nazo hizi shida? Umezaliwa nazo wewe? Akasema, sikuzaliwa nazo. Ukifa utaingia nazo kwenye kaburi? Akaambia, siingii. Akamwambia, una hakika utaishi zaidi ya dakika 10 tu wewe? Dakika 10 tu, unao hakika 100% the next 10 minutes you will be alive? Akaambia, sina hakika. Hasa ya nini hizo huzuni zote? Khali ala Allah, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuleta shida ni Allah na mwenye kuzitatua ni Allah. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakutatulia Mola Jalla Jalaluhu. Lingine, ayuha alahbabu fillah, tarku ahlul huzn, kuacha kukaa na watu wenye kukuvunja moyo, watu wamejawa na huzni na mastresi na manini. Usikae sana na wao, jaribu kumsaidia, otherwise na wewe pia atakuvuta, atakufanya negative sana. Lakini ukiwa mtu mcha Mungu, mtu anaompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakukumbusha kwamba hizi shida zimeletwa na Allah, mwenye kuondoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutuondolea hizo shida. Na moja kwenye sababu ya furaha ni as-sabr, tuwe na subra tunapopatikana na mtihani. Ujue kwamba mimi nimepewa huu ni mtihani na Allah, kwamba kuna thawabu na malipo makubwa ananipendea Allah. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ardah, min almubashirin bil janna, alikuwa kwenye wale 10 walobashiriwa pepo, na alikuwa min mustajabi da'wa, ambaye dua yake akiomba pale pale Mwenyezi Mungu humjibu. Maanake alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, niombe na mimi dua, nikiomba dua kwa Mwenyezi Mungu nijibiwe pale pale. Akamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa umri wake akapata shida, akawa macho yake hayaoni, amekuwa kipofu. Hasa moja kwenye vijana ambayo walikuja kuombewa dua na watu wakiingia foleni kuombewa dua na yeye akaambia, shekhe, niombee na mimi dua. Akamwombea, akaambia, kwa nini hujiombei wewe dua Mwenyezi Mungu akuregeshee haya macho? Akamwambia, hizi ni zawadi Mwenyezi Mungu ameniletea, ni mtihani mdogo hapa duniani, yuaniangalia nitafanya subra ama sifanyi. Kule kufanya subra Mwenyezi Mungu atanilipia pepo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wenye kuwa na subra, kufanya subra bighairi hisab. Ayuha alahbabu fillah, wanazioni subra wa furaha wameigawanya sampuli tatu. Wakasema kuna furaha ambayo ni madhmum, haipendwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni furaha kwamba ukifanya jambo waenda kufurahi sana mpaka kumghadhabisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona mfano watu wanacheza mpira mwaka mzima, wakishashinda huenjoy na maalkohol mpaka wakaogea. Wengine hufanya furaha, unakubaliwa sawa, lakini usifanye jambo ambalo litamudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine ni Idi, alhamdulillah, ni Idi, ni furaha, tumesamehewa madhambi. Usiende mabichi kwa enjoy, usiende klabu, usinywe mapombe, hayo hayapendwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Furaha nyingine ya alahbabu fillah ni furaha ambayo ni mubah. Mubah sawa, una harusi furahi, umezaliwa na mtoto furahi, kazi yako imeendelea vizuri furahi, lakini usivuke mipaka.
Una harusi ukafanya mpaka watu, ukafanya mapati, wanawake na wanaume wacheze na manini, kila kitu, hapo utapata madhambi. Una maharusi, mtoto wako Mwenyezi Mungu amemletea khairi na kila kitu, ukafanya ma engagement party, wakacheza wakaveshana mapete na manini, hapo utapata madhambi na mengine ayu alahbabu fillah. Na umepata holiday, sawa, ukufurahi, umepata holiday, umefanya kazi muda mrefu, sawa. Lakini wengine huenda mpaka huko Mayurup, wakatoka nchi za Kiislamu huenda Mayurup na manini, akaona hakuna atakaye kuniona hapa, nitaweza kuenjoy, ikiwa ni clubbing, kama ni alcohol, kama ni kufanya, ninaweza kuenjoy. Hukubaliwi, furaha zina limit. Sasa furaha ambazo ni mubah na kuna furaha ambazo ni mahmud, zimependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ufurahi na utapata thawabu ukifurahi. Moja ni kwamba umetimiza jambo muhimu la taa, umetimiza mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasa wafurahi. Ama umetimiza siku hiyo ya kufunga leo, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lisaimi farhatan, kule mwenye kufunga anatafurahi mara mbili, na mara moja ni pale atakapokuwa yuala maji yanaingia baada siku mrefu, sasa wanywa maji, alhamdulillah, mwili utasikia raha. Na furaha nyingine ni pale utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo aliyosema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi, mpaka malaika sijawaambia malipo yake ni yapi, mimi mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nitakayomlipa anayefunga. Sasa pale unapopata taufiki ya kukamilisha ibada muhimu ukifurahi, ni neema kubwa sana. Anapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Umekwenda ukakusanya pesa, ukafanya savings zako, ukaomba dua miaka mengi, Mwenyezi Mungu akuwezeshe uende haji. Umekwenda ukafanya haji, ukamtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemaliza sasa ukafurahi, ni furaha mahmudun, anapenda Allah subhanahu wa ta'ala, tunakubaliwa. Lakini tusifanye hizi furaha ambazo Mwenyezi Mungu hatoridhika. Furaha wengine hufanya kwamba ana furaha mpaka akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizo ni furaha ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hafurahi nazo. Na furaha za kweli, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba pale unapokuwa unamtii Allah, uko kwenye njia ya kumridhisha Allah, unajua kwamba mimi ninaishi hapa duniani muda mchache, nimewekewa malaika, Mola Jalla Jalaluhu ananiangalia. Pale roho yako itakapotoka na ilhali umepata radhi za Allah, na ilhali wewe waenda kulekea kuingia peponi, Mola Jalla Jalaluhu anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, hakika mwenye kuwa ameokolewa na moto na akawa yapelekwa peponi, huyo ndiyo amefaulu. Na lingine, ayu alahbabu fillah, pale umehisabiwa, umemalizika hisabu zako, ukapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia. Kwenye Suratul Insan, Mola Jalla Jalaluhu anasema huyu mwanadamu hukimbia akatafuta watu wake, haumuqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Njoni, njoni muangalie kitabu changu, leo mimi nimepata pepo. Na akhiran, ayuha alahbabu fillah, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama Mola subhanahu wa ta'ala hunadi kwa watu wa peponi, waambiwa hizi furaha nzuri ambazo zimedumu kwa sababu ya radhi za Allah hapa duniani, za kupeleka mpaka upate furaha za akhera, nayo ni radhi za Mwenyezi Mungu, ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishaingia peponi, mwanzo kabisa utanadiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watasema Mola subhanahu wa ta'ala, inna lakum an tashu fala tasqamu abada, hapa peponi mutaishi muna afya na musipate maradhi milele. Hakuna daktari, hakuna chemist, hakuna nini, zote kwisha zimefungwa. Ikiwa ni kazi ya daktari wewe ujue tena kule ni unemployed wewe. Ikiwa una chemist yako ujue kutoka sasa maliza dawa zako kuziuza, haziuziki tena kule.
Lingine, inna lakum an tahyau wala tamutu abada, kwamba ni mutaishi hapa milele, hakuna tena kufa. Vile vile ikiwa kazi yako kuchimba kaburi, hakuna kazi hiyo, imemalizika. Hasa na lingine, ayuhababu fillah, inna lakum an tashubbu fala tahramu abada, na kwamba mtakuwa vijana, hakuna kuwa mzee, hakuna tena kuwa mzee. Wazee wangapi maskini hapa yaumwa, pale yaumwa, pale yaumwa na kila kitu, mpaka furaha naikosa. Kule hutokosa, kule ni milele, utakuwa kijana mpaka daima al-abad. Nakumalizia ya ahbabu fillah, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe furaha ya dunia na akhira. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamilishie furaha zetu ya siku za Eid. Na Sayyid Bahsan mwenyewe mwenye kiti ama mwenye kusimama hapa, alhamdulillah, ameniambia niwafikishie salamu na yaendelea vizuri na matibabu yake, na karibu atarudi insha Allah Ta'ala. Tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe siha, na kila mmoja mwenye maradhi, mwenye shida, mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtatulie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.